Marhaba ya sayyidi auliya. Mahukum, ni ipi hukumu ya mtu anayefanya taksimu ilmu tauhid, ya kugawanya elimu ya tauhid? Ni ipi hukumu ya kugawanya elimu ya tauhid? Hukumu taksimu tauhid, hukumu ya kugawanywa tauhidi, bid'atun dhalalatu, ni bid'a inayowapoteza watu, kwa sababu jambo hili hakulifanya Mtume. Wale wa kullu bid'a, tena katika usuli wameingia cha kike kweli kweli. Unakwenda unafanya istiqrana atatabu katika mas'alatul usulia, wewe unajitambua kweli? Yani wewe umekuwa una tafakari ya hali ya juu kulikoni Mtume na ilmu ambayo labda unaona kwamba Mtume hakukamilisha kuielezea ilmu tauhidi kwa miaka yote hiyo, umirtu an uqatila nasa miaka yote, ila wewe tu ndio ukaja ukaona kuna umuhimu wa kugawa. Acha vituko. Liannahu, kwani hivyo kugawanywa panakuwa mukhalifu alkitabi wa sunna, pana khalif kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yathbat fil Quran, Qurani hajathibiti jambo hili, wala an rasulillah, wala kwa Bwana Mtume Muhammad, wala ani salafi salih, wala kwa salafi yeyote salafi salih. Wewe unasema qalidu bi salafi salih, fuateni bwana salafi salih, mfuateni Mtume. Watu wa sunna, watu wa sunna si ndio fanye Mtume alivyofanya. Na madha yastadillu man yaksimu ilma tauhid, ni kitu gani ama dalili gani anaitumia yule aliyegawa elimu ya tauhid? Yataqidu, anaitikadi man yaksimu ilma tauhidi au man yuqassima ilma tauhidi, yule anaigawa elimu ya tauhidi ila thalathati aqsami, kwenda katika mafungu ya nyanya matatu: al-uluhiyya, uluhiyya wa rububiyya wa asma wa sifa, uluhi na urabu na asma'i wa sifa. Anna al-kufara, katika dalili wanazozitoa makafiri, kanu muwahidina tauhida ar-rububiyya, makafiri walikuwa wakiwahidisha wakipwekesha tauhidi ya rububi, wa ghairi, na wengineo muwahidina tauhidi hao hawana sawa tauhid, kwa maana hawawahidishi hawapwekeshi tauhidi ya uluhi, urabi na uluhi. Wayastadiluna bil aya bil ati, wanatoa dalili kwa aya hii. Mwenyezi Mungu anasema ma naabuduhum, hatuyaabudu wao, wanasemaje? Illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuyaabudu hiyo taabudu, yukaribuna lillah ndo uluhi, zulafan au zulfa, hatuyaabudu isipokuwa haya tunayafanya tu yatusogeze kwa Mwenyezi Mungu katika mapenzi ya karibu. Sasa kauli nyingine, wala insaltahum, kama mtawauliza hao miungu, man khalaqa samawati wal ardi, makafiri, nani aliyeumba mbingu na ardhi? Wasakhara shamsa wal qamara, na kisha akasakhirisha akazipitezesha nguvu vitu viwili hivi, kwa maana jua na mwezi. La yaquluna Allah, watasema ni Allah. Suratul Ankabut. Kwa hiyo kwa sababu gani? Nini kinaeleweka hapa? Neno Allah ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika tamalaki yake, katika masala yake ndiko inapotokea istiqaq ya uluhi. Rabbu ni Mwenyezi Mungu kadhalika, sifa yake. Sasa hawa kwenye hizi sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uluhi, utawala na nini, urabi na uumbaji wake, wao wanageuza kuwa ni tauhidi badala ya kuwa ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu tukisema lahu sifa ar-rububiyya, lahu sifa al-uluhiyya, sawa, ni sawa kama ambavyo ana majina na asifati. Asifatu ndio katika hiyo sifatu rububi, asifatu ndio sifatul uluhiyya, sifatu ndio sifatu samiiyya, sifatu sifatul basariya, sawa, ndio hivyo alqahariya, aljabaria, ziko nyingi sifa zake. Sasa ingekuwa Mwenyezi Mungu basi ana tauhidu aljabaria, si ndio maana yake? Ana tauhidu alqadaria, sio alqaharia, unaongeza tu hapo, sio?
Almalikia, Assalamia, Almuhaiminia, Arrazikia, ndio hivyo. Kumbe ni wahuni hawaelewi kwamba hizi ni sifa, sio tauhidi. Utakuwa uamini sifa za Mwenyezi Mungu. Kuhusu kumpwekesha Mwenyezi Mungu kuna baki tu la maabuda lihaqin siwa Allah, basi kwenye kila kitu yeye ndio mwenye kila sifati, kila sifa zote. Naweka kitu hapo.